Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo sura ya pili, sura ya tatu, Biblia inasema, ndio maana Yesu anasema nifuateni. Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Ngoja kwanza nianze na hapo. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Nyakati za hatari wote tunaelewa. Mtu anapokutahadharisha kwamba hapo ni hatari, manake hapo uhai wako muda wowote, wakati wowote unaweza kupotezwa. Ndio maana panaitwa hatari. Biblia inaeleza nyakati za hatari. Nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Nyakati za hatari kwa saini zipi? Kwa alama zipi? Biblia inaendelea kueleza, inasema maana watu wenye watakuwa, anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao. Anasema wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza haya maneno yanazungumzwa ya nyakati za hatari, na nataka nikuambie haya mambo yote ambayo yametamkwa hapa, nani ambaye anaweza kaniambia kwamba yapo katikati ya dunia hii, kwamba sasa hayaonekani? Watu wamekuwa kujipenda, watu wanakataa watoto wao, watu wanakataa wazazi wao, watu wamekuwa wasaliti, watu wamekuwa waongo, watu wamekuwa watenda dhambi, watu wanatamani, wanaua, hawana huruma, watu hawataki suluhu. Kila mmoja anataka aumize mwenzake. Ndio nyakati za mwisho, na ndio alama inaonyesha kwamba tuko nyakati za hatari, nyakati ambazo mwanadamu amejikataa, nyakati ambazo mwanadamu amekata tamaa, nyakati ambazo mwanadamu hajipendi tena, amekuwa mnyama. Mwanadamu amefika mahala haoni solution, anakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Mwanadamu ambaye hata ndugu yake hamuonei tena huruma, anamwendea kwa mganga wa kienyeji ili amwangamize, ili amteketeze. Mwanadamu amefika mahali, ni nyakati za hatari ambazo hataki kabisa suluhu, anataka amwamue mwenzake.